So if you attempt, Ruto again, if you attempt, I'm telling you that first of all, Kenya will not be the same again. Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your rule as a president.
Mumeshafikia Oburu Odinga, party leader wa ODM. Ni nini mnatuuliza? Kwani Wajaluo washafungua chama ya kifo? Ni juzi tu amekula keki. Juzi tu amekula keki. Saizi ata Oburu Odinga, party leader wa ODM, etako Dubai amelazwa, ni mgonjwa.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Siku mbili zilizopita, kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga alitoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni, kule Dubai, ambako inaaminika kwamba alienda kwenye ziara zake za kupumzika pamoja na kujistarehesha. Lakini watazamaji wangu, kuna ripoti ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, ripoti ambazo zimekuwa zikisema ya kwamba Oburu Odinga hakuenda kule kwa ajili ya kupumzika, bali alienda kule kwa ajili ya kupata matibabu ya dharura. Kuna ripoti ambayo tulikuwa tumeipata kutoka kwa dadake Oburu Odinga ambaye ni Ruth Odinga, akielezea akisema kwamba Wakenya wasikuwe na hofu, wasiwe na wasiwasi na Oburu Odinga kwa sababu alisafiri kule Dubai kwa ajili ya kwenda tu kupumzika baada ya vile ambavyo alikuwa amekawia sana bila kupumzika wakati walikuwa wanasherehekea miaka 20 ya ODM, na baada ya hapo bado akaingia ground. Kwa hivyo ni ule tu uchovu wa kisiasa ndio ulimfanya yeye aamue kupanga safari yake na kuelekea kule ughaibuni, kule Dubai ambako inaaminika mpaka sasa hivi yupo kule. Kimya cha Oburu Odinga, watazamaji wangu, ndio kinazidi kuleta hali ya hofu na huzuni kwa supporters wa ODM. Wafuasi wa baba Raila Amolo Odinga wanashindwa kwani nini ambacho kimeanza kuendelea ndani ya ODM, hasa katika uongozi wa ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Wananchi wamekuwa na maoni tofauti, wananchi wamekuwa wakishangaa ni nini ambacho kinaendelea tena siku chache baada ya Raila Amolo Odinga kupumzika tena, mambo mengine yameanza kutokea. Ripoti zinasema ya kwamba Oburu Odinga naye pia ni mgonjwa na sasa amelazimika kuelekea kule ughaibuni kwenda kupokea matibabu. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, ningependa kukuomba mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mapema siku ya leo kuna habari ambazo tuliweza kuzipata kutoka kwa mmoja ya bloggers hapa nchini Kenya, Maverick Aoko. Wengi najua mnamjua Maverick Aoko kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, pale X. Amekuwa akitrend sana kwa kuexpose mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na sasa yeye tu ndio alikuja kuvunja kimya na akaleta hizi habari akisema ya kwamba Oburu Odinga alisafiri kule Dubai kwenda kupata matibabu. Asubuhi ya leo aliandika ujumbe ambao uliwacha watu wengi na maswali mengi, kwa sababu aliandika na kusema, "Let me check if youth leader is still breathing." Unaona, huu ni ujumbe ambao watazamaji wangu hakufafanua kwa undani, na tangu achapishe hizi habari hajarudi tena kuwaelezea wananchi hali ya afya ya Oburu Odinga iko vipi, kwa sababu ni yeye tu alikuja na hizi ripoti za kusema ya kwamba Oburu Odinga ni mgonjwa. Ripoti ambazo ni tofauti na ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa familia wakisema ya kwamba Oburu Odinga alienda kule ughaibuni kwenye ziara zake tu za kujistarehesha siku tatu, na akimaliza atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, siku tatu zitakuwa zinakamilika kesho, na Wakenya wanataka kujua, je, Oburu Odinga atarudi? Na unajua tangu waende kule hatujaweza kuona videos zikionyeshana ya kwamba Oburu Odinga alienda kupumzika, vile ambavyo anaendelea. Unajua watazamaji wangu, hata wakati baba Raila Amolo Odinga alienda kupokea matibabu kule India, tulikuwa tunapata update, tunaona video, tunaona picha kuelezewa vile ambavyo alikuwa anaendelea, kwa sababu watu wengi na Wakenya wengi kipindi kile walikuwa na hofu sana kutaka kujua kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa ili swala la Oburu Odinga, watazamaji wangu, Vile ambavyo anazidi kukimya ndio Wakenya nao wanazidi kutaka kujua zaidi. Wanajiuliza maswali mengi, mbona anakimya? Mbona hata tuoni picha? Mbona hata hatuoni akizungumza, hata kama ni video ya dakika 2 kutuelezea ya kwamba yupo salama mahali ambapo alipo. Ile siku ambayo hizi habari zilianza kugonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba Oburu Odinga ni mgonjwa na amesafiri kuelekea kule ughaibuni Dubai, Oburu Odinga mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X aliandika na kuhakikisha Wakenya kwamba yeye yu buheri wa afya, hana tatizo lolote, sio mgonjwa na ameenda tu kwa mapumziko mafupi na baada ya siku 3 atakuwa anarudi hapa nchini Kenya. Lakini hiyo habari, watazamaji wangu, haikuwaridhisha wananchi. Wananchi bado wanataka kujua zaidi, mbona hatuoni hata picha ya kuonyeshana vile ambavyo yeye anaendelea kule kujipumzisha? Mbona hata hakuna video ambayo anataka kuwatumia wananchi kuonyeshana kwamba yupo salama? Unajua watazamaji wangu, ODM ni chama kikubwa na watu wengi wamekuwa na imani sana na ODM, na sasa wengi wanataka kujua ni nini ambacho kinaendelea ndani ya ODM. Watazamaji wangu, nataka niwarudishe nyuma kidogo. Siku mbili kabla ya kuiaga kwa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, habari zilianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kama vile X pamoja na pale Facebook. Raila Amolo Odinga yuko wapi? Raila Amolo Odinga ni mgonjwa? Je, Raila Amolo Odinga yuko hai ama ameiaga dunia? So unaona watazamaji wangu, hicho ni kipindi ambapo kulikuwa kunashuhudiwa hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya, na mwishowe ilikuja kubainika kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa amesafiri kuelekea kule ughaibuni. Alipitia Dubai, akazidiwa, akapelekwa India ambako ndio alienda kukumbana na mauti yake. Na unajua ripoti ambazo tulikuwa tunazipata tu kuhusiana na Raila Amolo Odinga kusafiri kuondoka hapa nchini Kenya na kuelekea huko Dubai zilikuwa zinasema ya kwamba ameenda tu kujipumzisha, hajaenda kwa ajili ya matibabu. Viongozi mbalimbali wa ODM, hata nakumbuka kuna kipindi naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki mwenyewe alisema ya kwamba Raila Amolo Odinga yupo salama na atakuwa anatarajiwa kurudi hapa nchini Kenya. So unaona watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yalikuwa yanafichwa kipindi kile kuhusiana na ni nini ambacho kilikuwa kinamkumba Raila Amolo Odinga. Na mwishowe Kenya, watazamaji wangu, walikuja kugundua kwamba Raila Amolo Odinga hakuwa ameenda tu kwa ajili ya kupumzika kule ughaibuni kule Dubai pamoja na India, alikuwa ameenda kupata matibabu, na cha msingi kabisa ilikuwa ni kupata matibabu ya hali ya juu, matibabu ambayo pengine hangeweza kuyapata hapa nchini Kenya. Sasa ili swala la Oburu Odinga, watazamaji wangu, limeanza kutrend na lina trend kwa njia ambazo zinazidi kuleta hofu na wasiwasi kwa wale supporters wa ODM. Wanataka kujua zaidi yuko wapi, ako kule ughaibuni, anaenda kupumzika, ameenda kuchukua a short break ya kisiasa, anaendelea vipi? Na je, kama ameenda kupata matibabu, mbona hata hatuoni any update ya ukweli? Kwa sababu nimewaelezea watazamaji wangu, habari zingine zimekuwa zikifichwa sana, lakini hakuna refu lisilo na mwisho. Siku ya kesho ndio tunatarajia kwamba huyu kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga atakuwa anarudi hapa nchini Kenya baada ya siku 3 ambazo zilikuwa zinasemekana ya kwamba ameenda kuchukua a short break ya kisiasa baada ya ule uchovu ambao aliupitia wakati alikuwa hapa nchini Kenya kwenye ziara zake za kisiasa. Kuna ujumbe watazamaji wangu kutoka kwa wananchi ambao wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na ili tukio ambalo limetokea ndani ya ODM ya kwamba Oburu Odinga amesafiri kuelekea kule Dubai kwenda kujipumzisha. Wananchi wako na maoni tofauti kwa sababu wanajua ya kwamba pengine ameenda kupata matibabu, lakini ni habari ambazo bado hazijaweza kuthibitishwa. ODM wenyewe hata haijaweza kutoa official statement kuhusiana na kinara wao kusafiri kutoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni, kama tu vile ambavyo ilikuwa haina uwazi wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaugua na akaamua kusafiri kuelekea kule India kupokea matibabu. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa baadhi ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na hizi ripoti na habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari zikielezea, kila mtu ako na maoni yake kuhusiana na hii safari ya Oburu Odinga kuelekea kule Dubai ambako inaaminika ya kwamba alienda kupumzika, na wengine kama Maverick Aoko anasema ya kwamba alienda kupata matibabu. Hebu sikiza haya maoni kutoka kwa wananchi mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea ujumbe, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wakenya, Tumeambiwa ati party leader ya ODM Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa na ametolewa Kenya, amepelekwa kutibiwa wapi? Dubai. Sasa mimi leo nataka kuambia hivi, niko na video na niko na evidence ya kutosha. Nataka mniambie kama hii ni Dubai. Hii video nataka kupost, nataka mniambie kama hii ni Dubai ama hii ni India. Ama kama mimi ndio sioni vizuri, ama kama zangu ndio zimeshika. Kwa sababu mimi nimeshafanya uchunguzi yangu vizuri na nimeshapata picha na video ya kutosha ya kuwaonyesha Wakenya. Na hii ni evidence, na mimi siogopi chochote. I'm going to show you and you are going to tell me where Dr. Oburu Odinga ako. Na before nionyeshe
Kumbafwe, kumbafwe, shindwe pepo, shindwe. Mumeshafikia Oburu Odinga, party leader wa ODM. Ni nini mnatuuliza? Kwani Wajaluo washafungua chama ya kifo? Ni juzi tu amekula keki. Juzi tu amekula keki. Saizi ati Oburu Odinga, party leader wa ODM, etako Dubai amelazwa, ni mgonjwa. Muombe sana asikufe. Muombe sana asikufe. Nataka niwaambie, akijaribu tu kupoteza maisha, akijaribu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi ambao wako concerned, ambao wanataka kujua ni yepi ambayo Oburu Odinga alienda kuyafanya kule Dubai. Je, ni kweli kulingana na familia alienda kupumzika baada ya ziara zake za kisiasa, uchovu ambao aliupata hapa nchini Kenya, ama ni ukweli kulingana na Maverick Aoko ya kwamba huyu Oburu Odinga alienda kupokea matibabu, pengine matibabu ambayo hangeweza kuyapata kutoka kwenye hospitali zetu hapa nchini Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hii safari ya Oburu Odinga kuamua kwenda kupumzika ama pengine kupata matibabu kule Dubai. Wewe kwa mtazamo wako unaona Oburu Odinga kweli alienda kupumzika, kupumzisha mwili wake, ama alienda kupata matibabu? Na je, itakuwa vipi endapo Oburu Odinga hatorudi hapa nchini Kenya siku ya kesho, kwa sababu ndio siku ya mwisho, siku ya tatu ambayo anatarajiwa kukamilisha hizo ziara zake za kupumzika kule ughaibuni Dubai? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla ya ningependa kumkumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.